ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فأحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Usiwache kupiga picha kuanzia huyu wa kwanza kule mpaka video.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون، وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nawaitu ta'alluma wa ta'lima wan naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada wa ziyada wa istizada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Endelea na darasa yetu ya leo katika Suratul Rum. Leo nadhani tunaondokea aya ya 17. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, huwa ikhbarun fi maana al-amri, ay fasabbihuhu, kama inaeleweka, ay sabbihu Allah ta'ala wa nazihuhu wa sallu lahu fi jami'i awqati an-nahari wal-layli hina ibtida al-masa wa hina tulu'i sabah. Ndio maneno hayo yamekusudiwa hapo. Bado tunaendelea kusoma aya za Mwenyezi Mungu zilizoshuka Maka, na kama tulivyosema wingi na mara nyingi aya zilizoshukia Maka ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwatayarisha watu kwenda kwenye ibada kwa kujielezea yeye kwao ni nani, ili tu pale watakapokuwa waishamjua iwe wepesi na rahisi kwao kwenda kumwabudu. Tulisema hayo Na tukaja na neno letu lile la Kiswahili, anafanya hivyo kwa sababu asiyekujua hakuthamini. Kwa hiyo aya nyingi Mwenyezi Mungu anaeleza yeye ni nani, ili watu tupate kumjua. Tukishamjua tutampenda, tukishampenda tutamtii. Tujitahidi kumjua Mwenyezi Mungu katika yale mazuri anayotufanyia. Tumjue Mwenyezi Mungu katika yale. Umeona yote haya tulioyasoma juzi, Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu thumma ilayhi turja'una wa yawma, ukiyatizama na tangu mwanzo ni mambo mazuri anayotufanyia, kama kwamba mimi wewe nimekufanyia hiki, nimekufanyia vizuri vizuri vile. Hii inapelekea kuivuta nafsi ya yule unayemwambia, kwa sababu jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha walbughdhi ala man asaa ilaiha. Hii ni kanuni maalum kwamba zimeumbwa nafsi zetu kumpenda yoyote anayezifanyia wema na ihsani. Mtu akikufanyia wema unampenda, Na zimeumbwa nafsi zetu kumchukia na kumweka mbali, hatimaye kumkimbia yule anayezifanyia maovu na mabaya. Ukiona watu wanampenda sana mtu, ujue yule ni karimu wa nafsi yake kwao, ni karimu wa nafsi yake kwao, kajitoa kwa ajili ya wale, ndio wanafanyaje? Wanamkimbilia. Ukiona watu wanamkimbia mtu, huyu mtu anazifanyia mabaya nafsi za wale watu, hawana haja naye. Haya, tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Moja ya njia ya kuzifuta nafsi za watu, kuzivuta, zifanyie wema tu, zifanyie wema, zitakupenda na hatimaye utaokoka kwa mapenzi yao.
Mmoja katika washairi wa zamani, malenga wa Kiarabu, anasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Sasa siku zote mtu karimu, mtu mwema, nitakapojitokeza mbele za watu nikaamua kumsifu, basi watu wote wataungana na mimi kumsifu kwa sababu ni karimu. Lakini nitakapojiletea ubalamaki, mtu mwema, mtu karimu, mimi nikaja na uchizi wa kuanza kumlaumu na kumsema vibaya, hujikuta niko peke yangu namsema. Karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Hii ni katika kuonyesha kwamba mwanadamu anapenda kumpenda au ameumbwa kumpenda yule anayemfanyia wema. Basi mwanadamu tu, kila chenye uhai, kila chenye, sikwambii chenye roho kila chenye uhai kinampenda mwenye kukifanyia wema. Sikwambii sasa kile chenye roho. Kuna baadhi ya vitu vina uhai havina roho, vina uhai havina roho. Sije ukashangaa, vipo vitu hai lakini havina roho. Miongoni mwa hivyo miti. Miti ina uhai haina? Lakini ina roho. Wewe Umari, ina roho miti? Basi hata mti ukiufanyia wema utakupenda. Sikwambii mnyama mwenye roho yake na binadamu mwenye roho yake, nakupenda zaidi. Sawa? Kuna baadhi ya watu wakipita mtaani hivi au wakiingia katika nyumba, hata mbu anakimbia. Mbu kwa namna roho yake ilivyokuwa mbaya, roho yake basi mbu na njaa yake yote ya kupenda kunyonya na kufyonza damu ya mwanadamu, kwa roho mbaya ya mtu yule anaona oho, tutauliwa. Sikwambii mdudu kama vile paka, mbwa, mbuzi au wadudu kama ndege, ndo kabisa wanahisia kali. Kuna watu wewe unamkimbia nyoka, unamkimbia. Kuna watu akipita nyoka anakuja, anatamani hata amsindikize mpaka afike. Nyoka huyu unamuogopa, anakusindikiza. Okay. Kuna watu wanasindikizwa na samaki, kuna watu wanasindikizwa na ndege, kuna watu wanasindikizwa na simba. Yule simba anayekula watu akikuona, oho, unakwenda huko, na anawaambia simba wenziwe, mwacheni. Sawa, kwa sababu jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bughd ala man asaa. Naweza kushangaa kwa nini nimekaa sana hapa. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tumwabudu, basi anatuambia mema na mazuri aliyotufanyia. Nimewafanyia hiki,